Wadau wa masuala ya elimu mkoani Dodoma wametakiwa kuhakikisha kuwa wanasapoti shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa lengo la kutimiza ndoto zao walizojiwekea kwa siku za usoni. Wakizungumza na Sauti Yetu Online TV wakati wa ujenzi wa upanuzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Hombolo Bwawani, wadau wao wamesema ili kuinua kiwango cha elimu hususan kwa mkoa wa Dodoma, ni vyema wadau husika wa masuala ya elimu wakasapoti kamilifu kwa mdau Kids for School, ambapo mwakilishi wao Bwana Sospeter Maganga anaeleza.
Mimi naona furaha kwangu kwa sababu watoto ni watoto wa wote, sio watoto wa mtu mmoja, watoto wa wote. Na kwa kweli kama ungekuwa unawaona ukifika hapa, lazima upate kitu kinaitwa huruma, na kama huna huruma, basi wewe sio mzazi au sio mtu mzima unaitambua kwamba wajibu wako ni nini. Kwa hiyo kufanya kitu kama hiki mimi naona ni kitu cha furaha kwangu.
Kwa upande wake mwalimu mkuu wa shule ya msingi Hombolo Bwawani Bwana Robert Lwambano amesema ni jambo la kushukuru, kwani watoto hao wanahitaji elimu bora ili watimize malengo yao zaidi. Anafafanua.
Kituo hiki tuna albinism, wasioona na ulemavu wa viungo, wote tuko nao hapa bwana. Kwa hiyo tunashukuru kama hali halisi mlivyoiona, kuna miradi miwili ipo hapa. Kuna upanuzi wa bweni la watoto wenye wanafunzi au watoto wenye mahitaji maalumu, ambalo bweni hilo upanuzi wake umefadhiliwa na wadau wetu NGOs Kids for School. Hawa ni wadau wetu, huwa tunashirikiana nao mara kwa mara kuanzia ngazi ya wilaya, unaona hiyo, mpaka ngazi ya shule. Kwa hiyo hali halisi ndio kama mnavyoiona, ujenzi upo unaendelea na mafundi wako eneo la saiti. Pamoja na hayo, vile vile naendelea kutoa shukurani zetu kwa Dodoma FM pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa wa Bwawani A kwa kutujengea jiko. Hapo awali tulikuwa na jiko la tempo ambalo lilikuwa tu ni mabati juu kidogo pamoja na chini. Hasa kipindi cha masika tulikuwa tunapata changamoto sana kwa maji kutuama eneo la kupikia. Lakini Dodoma FM ni wadau wetu wa hichi kituo, walikuja kipindi fulani, waliiona hiyo hali wakatuahidi. Ahadi ile imeanza kutekelezeka ndani ya mwezi huu wa 12.
Naye meneja wa Dodoma TV Zania Miraji amesema kwa upande wao waliamua kama chombo cha habari baada ya kutimiza mwaka mmoja wa kurusha matangazo, hivyo uongozi uliamua kuchangia fedha kidogo kwa ajili ya ujenzi wa jiko la wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya msingi Hombolo Bwawani.
Imekuwa ni kama kauli mbiu yetu kwenye upande wa redio kwa miaka 12 sasa. Tumekuwa tunaongea sana kuhusiana na swala la watu kusaidia watoto na watu wenye mahitaji maalum. Sasa ni kwa upande wa TV. Wakati TV imeadhimisha mwaka mmoja, ni sehemu pia ya kuendelea kuwaomba wadau mbalimbali, na pia tumewashirikisha pia hata katika ile ambalo tumelifanya. Wapo ambao pia wametugusa mkono wakasema, "A, na sisi tunataka kuwa sehemu ya hiki ambacho mnataka kwenda kukifanya kule Hombolo." Kwa hiyo pia kuna wadau mbalimbali ambao wamehamasika kupitia kile ambacho sisi tunawaambia, na wao wametushika mkono kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba lile jiko kwa pamoja tunalifanikisha. Unafahamu kabisa ujenzi una mlolongo mwingi. Na peke yetu tungeweza labda tukaishia sehemu fulani, lakini kuna wadau wakasema hapana, na sisi tunataka tuguse mkono kidogo, hata kama ni kidogo, lakini haba na haba tunajua hujaza kibaba, na mwisho wa siku wote kwa pamoja tunaweza kukamilisha ule ujenzi. Nafikiri mmeukuta kuna sehemu umefika, na bado kuna wadau wengine ambao wameguswa na wanataka kuendelea kugusa zaidi katika kituo cha watoto wetu wenye mahitaji maalum.
Sauti Yetu Online TV ilipata nafasi ya kuzungumza na afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma, Mwalimu Isa Omar Kambi. Anasema anashukuru wadau waliochangia upanuzi wa mabweni hayo na kuwaomba wadau wengine waendelee kuchangia zaidi na zaidi ili kuinua kiwango cha elimu.
Hili ni jambo la msingi sana na tuwaombe waendelee kutusaidia ndugu zetu wa Kids FM pamoja na wadau wengine ambao wana moyo wa kufanya hivyo, basi waendelee kutusaidia kufanya marekebisho mbalimbali katika kituo hiki. Lakini pia ni washukuru ndugu zetu wa Dodoma FM pamoja na wadau mbalimbali wa redio hiyo kwa msaada mkubwa wa kutujengea jiko ambalo kimsingi hapo nyuma lilikuwa Kidogo sio zuri sana, wanaliboresha na muda sio mrefu tutakuwa na jiko la kisasa kwa ajili ya watoto hawa wenye mahitaji maalum. Chakula chao kitapikwa mahala pazuri kupitia wadau wa Dodoma FM. Na kimsingi sasa hivi tumeshafanya ubainishaji na tumeshapata watoto takriban 96 ambao wanakwenda kuandikishwa darasa la kwanza na elimu awali, na tunaendelea na kuhamasisha ili kuongeza namba hiyo.
Nikiripotia Sauti Yetu Online TV kutoka Dodoma, jina langu naitwa Nazari Mkude.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.